Hi guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Leo naenda kuwaonyesha ni video hii itakuwa special zaidi. Itakuwa video mzuri, ni mimi na watoto. Tunataka kuona hawa watoto wanajua Biblia kiwango gani, Bible. Kama juzi tuliwatch video about David nini. Alafu kurudi nyumbani tuliwauliza maswali, walikuwa wanajibu tu, wanajibu, wanajibu. Hawa watoto kweli hii, yani sijui kama ni watoto kawaida. Watoto wanajua vitu mingi ya Biblia sana. So saa hii nafikiri inafaa tunaanzanga, si unajua shule hawa wanasoma homeschool. Watu wengi wanauliza hawa wanasoma, hawa wanaenda shule, hawa nini. Imagine ukikombea hawa watoto na tuseme ma grade 3 nini, hawa watoto wanakuwa wako sawa. Wanakuanga sawa shule na furahi. Sio ati huwa tuna lazima tutaonyesha tena hapa most unajua US watu wanaenda shule na manguo, wengi wanaenda shule na manguo. Sasa kujua hata watoto kama wanasoma ama wasomi huwezi elewa. Hapa wetu hawa wanasoma homeschool. Kama saa hii wako wanakula hii wanakula. Na unajua meza yetu muelewe ni ndio space saa hii unajua tuko tuna print kitu.
See what we're eating?
Hii ni 3D printer. So hii nafikiri nilikuwa nimewambia video fulani tulienda kuleta na Baba Jimmy. Sasa hii na print kitu.
She G L I.
Natengeneza vitu mingi. Cindy anakula. Unaona imeprint hii. Imetengeneza hii. Sasa saa hii shule tunaanza kama tuseme 8, wakitoka watu wanaanza kama 8 circle time naenda mpaka 8:30, ama saa zingine unaweza anza 8:30 uende mpaka 9 AM hapo, alafu wataendelea na shule. Baada ya shule hapo wataanza wani waendelee na shule ya kawaida, wanaweza enda karibu 12 ama saa zingine kama 11 something ama 11 wanaenda shule, alafu watakula lunch. After lunch wanaweza kuwa na reading later ama kitu ingine, alafu hivyo ndio shule inakuwa yao. Lakini sasa asubuhi hii unaanza kuwaweka yani wakuwe yani uchangamshe akili yao, ndio mtoto unaona watoto saa zingine wapendi shule, wapendi kukua active kwa shule, akili yao yani wapendi kupelekwa mbio. Sasa ile kitu unafanya, mnaanza circle time, mnaweza wanacheza, mnapiga story, mnaweza imba, mnaweza kama hiyo anasema show me your head, show me your finger, show me your head, mnafanya head shoulder, yani mchezo tu kiasi kiasi tu. Alafu baada ya hiyo mchezo, alafu unaweza waanza kuenda mastori za Biblia, tunaenda hizo mastori ya vitu, ma sciences, vitu stuff nini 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 tu vitu, yani mastori tu ya vitu yenye wamesoma nini, tukikuwa mastori fun fun yenye inafanya hata wachangamuke wakati wakienda kwa shule. Ah, umepiga story umefurahi, sema wewe ukikupea shule kama hii si utapita, wewe unajua vitu kama hii, unapiga story ya maths, unapiga yani hivyo tu kuwafanya akili yao yani ichangamuke wakati wanaenda kwa shule wanakuanga yani akili yani yao yani wakienda wanaenda furaha, hata wakifanya kitu wanafanya na roho moja, sio kila wakati kufight, kugombana nini. So wanafanya vizuri, wanafanya homeschool na wanafanya shule yao, hata ukiwaona kweli shule utashangaa, si kawaida. Kwanza Cindy age yake ako 5, anaweza soma math, anafanya vizuri, anafanya recurring, anafanya subtraction, anafanya addition, ana count 1 mpaka 200. Cynthia nako 5, imagine ameturn 5 August. So ako sawa shule, ako sawa, anafanya vitu mingi, reading nini, anajua mambo na planets, anaweza sema planets zote. Sasa anajua hata ile ndogo yenye ilitolewa kwa sababu gani nini nini, yaani wanajua vitu mingi watoto. Hizo sasa wakati tunaweza kuwa unawatch video ama nini, mnasoma juu ya hiyo kwa kitabu, unamaliza, unakuja unawafanya wakuwa active, unaanza kuwauliza maswali venye ulisoma nini, then ulielewa nini, ulisema nini, unajua nini, unaweza ziname, unaweza fanya nini. So mambo na solid, liquid, gas nini, meaning yake na example zake. So ni watoto wadogo kama Jimmy ako tuseme 5, Cindy ako Jimmy ako 6, Cindy ako 5, lakini wanaweza eleza vitu mingi. So huwa na balance, tuna balance unafanya hivyo shule, lakini wako sawa kabisa. Haya, kando na hiyo nilikuwa nawaambia sasa leo tunaenda kufanya kitu mzuri kubwa. Tunaenda sasa Bible question. Tutafanya circle time na nyinyi leo muone venye huwa tunafanya nao, wao wanafanya nini, wanafurahi na wauliza questions, watajibu. Utaona hawa watoto wanajua Biblia. Sio kusema, siwezi danganya, ni ukweli wananishinda hata kwa ma questions zingine mimi mwenyewe sijui. Sasa mimi mwenyewe saa zingine unaweza niuliza swali hata sijui. Si kila mtu anaelewa Biblia sana, hata wengine ukiwauliza hapa Biblia hawataingi. Hakuna mwenye anajua sana kiundani. Lakini hawa watoto imagine hata wanajua sijui kiundani kuniliko. Sasa naweza uliza swali mimi mwenyewe sijui, inabidi niulize Google ndio nijue, ndio akinijibu najua wanasema nini.
Hao wanajua Biblia sana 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 sana. Wacha tukuje sasa. Sasa hii nimeprint kwanza tukawaonyesha, ndio hii printer hiyo yenye tuprint sasa ni chafu, iko na vumbi kidogo, lakini hiyo ndio tunatumia kuprint vitu za shule nini. Sasa inasaidia mambo na tunaweza watengenezea vitu toys nini ya kucheza nayo vitu tu. Saa guys, sisi tumekuja, ndio venye nimewaeleza kwa video. Kabla muwatch video mjue lengo ya video ni nini. Sisi tunaamka asubuhi, tumewaeleza yote kila kitu. Sisi na watoto wangu venye napenda watoto wangu. Baba Jimmy hayuko, ameenda kazi kama mama. Mimi ndiamka asubuhi mapema nikaenda kushughulika na puppies, muliona kila kitu nikamaliza. Huwa nafanya hiyo kazi mapema sana kabla nianze shughuli nyingine. Hiyo ndio kitu ya kwanza huwa naangalia sana. Alafu sasa watoto wameshakula breakfast nini, wamekuwa wanajienjoy hizo nini kidogo chips. Haya, sisi leo tunaenda kuuliza question ya Biblia. Hao watoto wanajua sana. Hawa mko sawa? Mko ready? Sasa saa hii nitawauliza kwanza, mtu aseme memory verse. Memory verse anajua. Jimmy na mama anataka umwambie like kama 4 memory verse ama 3 memory verse unajua. Ambia mama.
There's Philippians 4 verse 4 says, rejoice again, I say rejoice. Then there's children obey your parents. No, there's Ephesians 6 verse 1 says, obey your parents, and for this is a good thing to do. Then
This is the right way to do. Then
so
Then
guess John 11:30, 35. John 11:35 says, Jesus wept.
Says what? Which one is the shortest verse in the Bible?
John 11:35 says, Jesus wept.
Then Jesus wanajua hiyo. Alafu then si ndio verse ingine, another verse.
4. 4 verses?
You said how many?
3.
You said 3, now 4. It's okay. So lazima atakumbuka, anakumbuka zingine huwa zina load, zinakuja. Anajua hii kuna ingine niliweka chati hapo kwa ukuta. Imagine ni mrefu na wameshika hiyo Psalms 131 1 to 2.
I'm not gonna see, but I can
Sema yote, sema hiyo. Psalms.
No, it's what was it? It was
It's Psalms 121 verse 1 to 2.
No. I lift up my eyes to the mountain.
Says what?
Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth.
Good boy. Sasa hiyo tunakaanga kama sako time, tunapitia Biblia, tunafanya vitu mingi. Sasa watoto wakienda, wakati wanaenda shule wako nywe, wamefurahi.
So now I know four
Sasa leo Jimmy, Cynthia naye anajua Bible verses, lakini sasa atarudia tu za Jimmy. Unajua tunawafunza Bible verses, zingine wanakumbuka, wanajua mingi, lakini wanaenda zingine wanakumbuka polepole, watasema, watakumbuka polepole, watasema, lakini wanajua verses mingi sana. So tunajaribu washike memory verse ya mabibilia nini, hiyo ni mzuri kwao, inawasaidia. Cindy anajua ameshashikia, obvious tu atasema juu huwa tunaweka kama leo washike moja, kesho yake hiyo tunaweza weka hata wiki moja washike mbili, juu unajua ukipeleka watoto mbio kitu sio mzuri, watoto hawezi shika, unataka kulazimisha.
But now we already know 4.
And then sasa unaona unaweza jaribu wa force uende nao mbio, unataka mtoto ashike kitu hata vitu 5 kwa siku moja, haiwezi saidia hata kidogo. Sasa sisi hizi ni question na ziko na answers, so ziko na answers na mimi nitakuwa naweka paper, mtaona tu hapa nauliza ma question. Nimeprint tu saa hii nimeziprint zote kwa simu yangu. Niko na app special ya shule ya watoto niliprint. Sasa tunauliza hiyo, alafu mtaona venye watakuwa wanajibu maswali hizi Bible Hiyo ni question ya watoto. What is the first book in the Bible? What is the first book in the Bible?
Genesis.
How many days did God take to create the world?
6.
6. Who was the first man? Who was the first man?
Adam.
And then next question. Where did Adam and Eve live at the beginning of the world?
In the garden.
In the garden.
Eden.
In the Garden of Eden.
In the Garden of Eden.
Who were their three sons listed to the Bible?
Huh?
Who were the three sons listed, not listen, listed in the Bible?
Is it Meshach and Abednego?
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Meshach and
It's Cain, Abel and Seth. Hiyo sijui hata ni kitu mpya kwao ama nini. Who did God tell to build an ark?
Noah.
Noah.
How many days and night did it rain when Noah was in the ark?
40.
40. Hey, hao watoto nakwambia kwa Biblia hapa. We, wacha tu. Unajua tunajaribu kweli, tunajaribu tuwalee tu, isikuwe tu vitu ya tuwalee kwa neno la Mungu ni mzuri. Wajue. What was God's sign to Noah that he would never destroy the earth again?
A rainbow.
A rainbow. Good. Wow, you guys are so clever. How many brothers and did Joseph have?
Joseph.
How many brothers? Sijui kama mnajua.
3.
No.
8.
No. It's 11.
7?
11 brothers. How did Moses' mother save him from?
Thinking if it's 11, but I just said
How did Moses' mother save him from the Egyptian soldiers?
He gave it to Pharaoh.
Mm-mm. Cynthia?
Oh, she put on the water.
In the where?
In the stream.
In the basket then?
Oh,
Oh, watoto ni Ona, leo ni question tu. Hii video najua mtajienjoy. Hii video iko sawa. Mkiotaka muwatch hata ads. Where did God give Moses the 10 Commandments?
Up the hill.
The mountain.
Mountain who, what? Which mountain?
I don't know.
Mountain. Remember. Remember, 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 remember.
I don't know.
Mountain Sinai, but you tried the mountain. Who was the first king of Israel? Si ndio? Unajua akifocus ati anajiona hapo hatajibu. Huyo anajibungu mbio sana. Jimmy anakuanga na maswali mingi lakini ana think na anajuanga sana. Na Cynthia? Usiangalie kamera, concentrate kwa question. Angalia mama usa mama. And then nilikuwa wapi? Who was the first king of Israel?
David?
Ona King Saul. Sasa muangalie mama. Nyinyi ni wazuri. Muangalie mama, msiangalie kamera. Nyinyi mko sawa. Name the city where Jesus was born. The city where Jesus was born.
Jerusalem.
Which city Jesus ali born?
Bethlehem.
Bethlehem.
But that's why I don't know.
It's okay, Jimmy. It's okay. You know a lot of stuff. Unajua vitu mingi sana. Umefanya Bible verses nini? Cynthia anajua some, you know some. It's okay. Before Jesus started preaching, what was his job? Nani anajua job yenye Jesus alikuwa anafanya? Daddy always talk about that. Na alisema juzi. Jimmy, do you remember?
He died on the cross.
No. Kazi ya Yesu ilikuwa gani?
He curved stuff.
Hmm?
He curved stuff.
Mm-mm.
A sharpener?
Mm-mm.
A carpenter?
Hmm?
A carpenter?
Hmm?
A carpenter?
Mm-mm.
What is it?
Carpenter.
That's what I just said.
Oh, you say unajua accent. Sema loud. Say loud. Unasikia mama asikie. Unasikia? Sema loud.
Name the place where Jesus walked on the water. Do you know the place that Jesus walked on the water?
Hmm?
The Sea of Galilee. Hey. Wow. You guys, how many disciples did Jesus was choose? How many disciples?
12.
12 disciples. What is the shortest verse in the Bible?
John 11:35 says Jesus wept.
How much bread and fish did Jesus use to feed more than 5,000 people? How many breads?
Five.
Five bread and?
Five fish.
No.
Three fish.
Two fish.
Two fish. Nice. Jimmy amesema five bread, Cynthia two fish. Ni mwako sawa. Name the disciples who betrayed Jesus. Do you remember who betrayed Jesus?
There was Matthew.
Yes.
Mm-mm. Mwenye alisaliti Yesu, betray Jesus.
I don't know.
I don't know.
Don't know. Ina start like jina ya mama. Mama's name.
Judas.
Judas.
That's what I just said. I said Jesus. After you said no.
Au kusema hivyo? Sikusikia, ningesikia ningesema. Sasa basi ukijaribu kusema kitu say loud, hata watu wa kamera wanataka kusikia Jimmy.
I didn't say Jesus.
Sasa inafaa useme loud.
I did say Jesus.
Mama asikii.
That's right.
Judas Iscariot. Which disciple denied Jesus three times? Peter. What does Jesus say is the first and great commandment? Greatest commandment. Which is the greatest commandment, Cynthia? Unajua? Ni how many commandment?
Ten Commandments.
Which one is the greatest commandment?
I don't know.
It's love God with all your heart, mind, soul, and strength. We need to love God with all our heart. Unasikia? Love God with
All your heart.
Greatest commandment ni gani? Which one is the greatest commandment?
Love God with all your heart. Your heart.
Love God with all your heart.
All your heart.
Jimmy, listen, focus. Ukifocus sasa, ukijibu mama anza, mama atajua umesema nini. Then which one? Wacha tusome sasa, niko nasoma, unajua sasa nimesahau nilikuwa wapi. Which book did David write most of? Which book? Which book?
I watched a Bible video of David writing the Bible.
Which book? Do you know that book?
Me too. I watched the
But
Which book?
I don't know which book though.
Jimmy, last time ulisema.
Which book?
Who wrote the book of Psalms?
David.
David. Then unajua anasahau tu. What was the name that David killed?
Goliath.
Goliath. Haya, next question. Tunaenda kwa maswali mengine watu. What is the first book in the Bible? Genesis, hiyo tulisema hiyo nini? Who built the ark? Who baptized Jesus?
John.
John the Baptist. Who did Jesus grow up? Jesus grow up where?
Bethlehem.
No. Jesus born in the Bethlehem. Then he grow where?
Jerusalem.
No.
Uh,
Na
Nazareth.
Nazareth. Yeah. Who are the Ten Commandments give to?
The Ten Commandment.
Give to
Moses.
Moses. Who was given the coat of many colors?
Joseph.
How many times did Peter deny Jesus?
Three.
Three times.
With what food did Jesus feed the 50,000? Hiyo unajua tumerudia ni hiyo karatasi ingine, lakini maswali ni kama ni hiyo tu. Hii niliprint juzi, ilifaa niwaulize kwa video, lakini sikuwa mingi, sasa nikabidi ni print hii.
It was two breads, two, not two fish and five breads.
Who
Two fish and five breads.
Hiyo tuliuliza. Who was Jesus' mother?
Mary.
How many disciples did Jesus? Hiyo tulishasema. How long did fluid rain fall?
40.
40 days. Sema loud, Jimmy. So unaona hata mama karibu angejua. Ati how many days after Jesus died was he resurrected?
Three.
Three.
Where did Adam and Eve live? Hiyo tulishasema. Which day did God created man? Which day?
Six.
Six. Then how many commandments are three are there? How many commandments?
Are there? 10.
10 commandment. Nani anajua fruits of the Holy Spirit?
Joy.
Fruits of the Holy Spirit.
Love.
Joy, love,
Be nice.
peace, Patience, peace, patience, love.
Nice too.
Wow.
Cause I have a heart that it says that, and now I remember it.
I don't.
Remember that one?
I remember. Guys, ningewauliza maswali juu ya Joseph. Juzi tulishangaa na watoto. Tulienda, ilikuwa pade ya father in law yangu, tukaenda tukawatch story about Moses, not Moses, David. Na tukakuja baada ya hapo tulimaliza mapema, tukafika hapa sijui ilikuwa 7 something ama 8 something, sikumbuki. Tukakuja tukakaa chini na hao watoto tukatafuta maswali. Hiyo maswali ilikuwa kama 50. Tukauliza question about David. Baada ya kuwatch story about David, nini life alipitia, so nini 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 whatever. So baada ya hapo kuwauliza maswali, ilikuwa maswali 50. Kama walianguka tu sijui ilikuwa 10 peke yake. Hawa watoto inafaa waende wanifanyie mtihani ya driving license. Inafaa waende wanifanyie mtihani ya driving license. Lakini hapana, ni jokes. Hawa watoto yani, imagine kitu umefunza tu mara moja. Sasa hapo ukitoka hapo, kama saa hii nimewaambia kwa video. Sasa tukishacheza na hii maswali nacheza, unajua kwa kamera najaribu nisiwapeleke mbio sana kiasi kiasi juu ni video naye na sitaki video inipee kazi ya kuedit. So najaribu kufanya ikuwa at least easy kwangu. So unajua mimi saa hii nikimaliza hii nafaa ni edit na kwa saa hii nimerekodi karibu 30 minutes. Kaa chini ukisikiliza, hata kuedit inachukuanga zaidi ya hiyo 30 minutes. Sasa chukua 1 hour. So mimi naye sasa inafaa ni balance juu ni ngumu. Sasa inabidi tu hivyo. Anyway guys, continue like, share, comment. Ambieni watu wa like. Make sure like, Jimmy.
Like, Comment, share.
And Cindy. Watu wanawapenda. Kwanza kuna video tulifanya ilikuwa
share,
Like, share, like, comment, share.
So guys, sisi tunawapenda. Muendelee kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Bye.
Bye.
Bye.